Na wasalimu tena, hamjambo. Neno la leo nali direct, yani nalielekeza kwa wale ambao wameona neema ya Kristo. Nalielekeza kwa wale ambao kwa neema ya Mungu Roho Mtakatifu amewafungua macho ya mioyo yao na nuru ikaanguka kule. Wale ambao Roho Mtakatifu amewaonyesha kwamba wao ni wenye dhambi. Wao ni wenye dhambi waliokuwa wakielekea jehanamu. Na wakamlilia Mungu katika hiyo kilio chao. Halafu Mungu akawaonyesha damu ya mwana wake. Na wakaona kweli kwamba hiyo damu imefanya nini? Imewasafisha na imewaokoa hadi milele. Yaani naelekeza neno la leo kwa Wakristo. Lakini kama wewe si Mkristo na umeketi hapa, na kukaribisha pia uketi na ufanye nini? Usikize. Kwa sababu Roho wa Mungu anaweza furahia kutumia neno lake lolote. Neno lake lolote kuweka mwanga katika nuru ya moyo wa binadamu. Lakini kama wewe umeona hiyo nuru na Mungu ameinua mzigo kutoka mgongo wako na kuomba wewe usikilize kwa makini zaidi. Siwezi tambua ni mgani huyo hapa. Pengine Roho afurahie kufanya a visible kitu ambayo inaonekana ya nguvu kabisa, na tuone kweli Roho wa Mungu ako kwa huyu mtu. Lakini nilivyo kama mimi binadamu, hata Paulo mwenyewe alikuwa na marafiki ambao walimsaidia katika huduma yake, alafu mwishowe wakawa kumbe hawakuwa Wakristo. Wakamwacha Paulo, wakamtendea maovu, wakamtendea mabaya. Huyu ni Paulo, Paulo kabisa. Hata yeye alikuwa binadamu kama sisi. Kuna watu ambao alikuwa amedhani ni rafiki zake, kumbe si rafiki zake. Alikuwa ameona kumbe hawa ni marafiki wa Injili, kumbe si marafiki wa Injili. Nitasoma neno kutoka Luka, kitabu cha Luka Mtakatifu 17 mstari wa 20. Saba mstari wa 10, samahani, mstari wa 10. Yasema hivi. Neno nitasoma mahali pawili. Ya kwanza ni hapa. Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yalivyotupasa kufanya. Mmesikia vile Wakristo huzungumza katika huduma yao? Sikiza vile Yesu anawaambia tena. Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, yani ukiambiwa kitu na Yesu na ufanye, ukirudi kwake Bwana, usikuje kule ukisema, oh, mimi ni yule mtakatifu kabisa. Mimi ni yule ambaye ninatii ninachoambiwa. Mimi ndio yule ninajua sheria yako. Mimi ndio yule niko na nguvu ya kidini kabisa. Unasema vipi? Unasema hivi, sisi tu watumwa wasio na faida. We are worthless servants. We are not worthy. Hivyo ndio Mkristo anapofanya kazi yake, anarudi kwa Bwana wake akasema, sisi ni watumwa tusio na nini? Tusio na faida. Tumefanya tu yalivyotupasa kufanya. Usifanye jambo moja zuri ujione wewe ndio ule mtumwa wa faida kabisa. Usifanye jambo moja zuri ujione wewe ndio ule. Wewe ndio ule umefika.
Unakuja kule kwake Mungu Bwana na unasema mimi ni mtumwa nisiyo na nini? Nisiyo na faida. Hivyo ndivyo Mkristo huzungumza kwa Bwana wake. Anajua jinsi alivyookolewa. Anajua mahali huyu Yesu alimtoa. Alikutoa kule jehanamu. Na kuambia hakika kama hujatolewa jehanamu, wewe si Mkristo. Kila Mkristo mahali Yesu anamtoa ni jehanamu. Huwa anagundua yuko kule, niko hapo. Wagundua niko hapo. Hata mtu ambaye anakuja kuangalia damu ya Kristo huwa anakuwa ni mtu ambaye yani ako in a desperate situation. Mungu amemwonyesha kiasi cha uovu wake, amemwonyesha kiasi cha dhambi yake, kiasi cha kwamba hawezi kujiokoa, hawezi hata afanye nini, hawezi. Halafu anaonyeshwa damu ya Yesu Kristo, anaona ile kazi ambayo Yesu amefanya kwenye msalaba, na Roho Mtakatifu anachukua hiyo damu na anaipaka kule kwenye hiyo roho, na anaona kweli nimesafishwa, na si kwa chochote ambacho nimefanya, kwa sababu ile kazi Mungu amefanya nini? Amefanya. Nimeokolewa kwa kazi ya mtu mwingine, nimeokolewa kwa minajili ya mtu mwingine, nimeokolewa kwa kitu ambacho iko totally outside me. Mimi nimeokolewa tu kwa sababu nimeamini hiyo kazi. Nakwambia kama Roho hajakufanyia hivyo mwilini, katika roho bado hujamjua Yesu. Hakuna ile ya kuamka asubuhi hivi na kusema, kusikia watu oh, unasema mimi naona Wakristo wanafanyanga hivi, naona Wakristo wanafanyanga hivi, naona mimi nikuwe Mkristo. Basi hujamjua Yesu. Na kukuwa Mkristo ya aina hiyo hata haimtukuzi huyu Yesu. Haimtukuzi. Ile kumjua ambayo inamtukuza ni ile kumjua vile yulivyo, mipango yake, maneno yake, mienendo yake, kusudi zake, jinsi yeye hufanya vitu, mapenzi yake. Unapomjua Yesu kiasi hicho, utajua kwamba wewe ni mwenye dhambi kupindukia. Utajua. Na anapokuokoa ndio sasa unajua hakika kweli mimi ni mmoja wake. I am one of his. Na si kwa chochote ambacho mimi nimefanya, kwa sababu ya kazi yeye amefanya. Kwa sababu isingekuwa, kama hatungekuwa wenye dhambi, ingempasa Yesu kuja? Si sheria ingetosha tu? Tungepewa sheria na tuambiwe binadamu una uwezo wa kufuata hiyo sheria. Unaweza kumwona Mungu ukitumia hiyo sheria. Kwa hivyo binadamu fanya hivi, fuata sheria ya Mungu vivyo ilivyo. Na ukifuata hiyo sheria ya Mungu basi utamuona Mungu. Si ingetosha? Basi mbona Yesu akaja? Mbona mwana wa Mungu ashuke toka mbinguni na akufe katika mikono ya wenye dhambi? Mbona? Mbona ashuke kutoka pali kuume kwa utakatifu kwa Mungu aje afe kama sheria inaweza kukusafisha wewe? Ina maana kweli? Alikuja kwa wale ambao wanatambua kwamba wao hawawezi, wao ni wanyonge. Alikuja kwa sababu alijua mimi siwezi. Alikuja kwa sababu alijua wewe huwezi. Ndio akakuja kutimiza sheria kwa niaba yako. Na kwa hivyo sasa ukisimama mbele ya Mungu, unasimama kwa sababu Yesu alitii hiyo sheria ya Mungu. Unakuja kule usemi mimi Baba nimefanya hivi. Unasema Baba nakushukuru kwa sababu ya Yesu. Nitalisoma kutoka kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, hapa tuna Abrahamu. Abrahamu kuitwa kwa Abrahamu.
Tukisoma Mwanzo 11 tunaona kwamba Abrahamu alikuwa na mandugu. Mandugu hao wote walikuwa wanaishi, ukisoma historia, hao ni watu walikuwa wanaishi huko, wote walikuwa wanaabudu mwezi. They were moon worshippers. Abrahamu mwenyewe pia alikuwa moon worshipper. Na tumeongea hapa mara nyingi kwamba Mungu huita wateule wake. Abrahamu hakuitwa kwa sababu ya chochote ambacho alifanya. Abrahamu alikuwa mteule wa Mungu. Mungu katika mapenzi yake hakumchagua Nahor, hakumchagua Harani. Hao ni watu wote walikuwa ndugu za Abrahamu. Alimchagua nani? Abrahamu kwa mapenzi yake. Alimchagua Abrahamu kwa sababu gani? Alimchagua kwa sababu alimchagua. Kwa sababu wote walikuwa wenye dhambi. Hata ukisoma hii hadithi ya Abrahamu anapotembea katika imani, bado anaanguka akianguka. Abrahamu alikuwa muongo. Abrahamu alipeana bibi yake mara mbili kwa wafalme kwa sababu ya kuogopa kufa. Abrahamu hata Mungu alipomwahidi apate mtoto, alikuwa amepewa ahadi ya kupata mtoto. Akawa impatient na Mungu, akawa impatient na ahadi za Mungu, akakosa subra, akaenda kulala na mwanamke ambaye si mke wake. Abrahamu alikuwa mwenye dhambi, lakini kitu ambacho kilimwokoa ni sababu Mungu alimfanya nini? Mungu alimchagua. Abrahamu alikuwa mteule wake Mungu. Kila Mkristo ni mteule wa Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe wajua wewe ni mwenye dhambi. Abrahamu alipoitwa, nataka leo tujue kwamba Mungu anataka tutembee si kwa sheria, si kwa torati, bali kwa ahadi zake. Bali kwa nini? Ahadi zake. Abrahamu alipoitwa hakuitwa akipewa sheria. Aliitwa akipewa nini? Ahadi. Aliitwa na Mungu, Mungu akimpa ahadi. Sikiza hapa. Bwana akamwambia, yani sasa hii mlango wa 11 nimesema huwa inaeleza tu hiyo historia ya familia ya Abrahamu. Yani tu out of the blue. Out of the blue tu unasikia tu inatokelezea hivi. Bwana akamwambia. Wacha niwasomee mstari wa mwisho wa mlango wa 11 ndo muone. Wacha nisome tu mstari ya miwili ya mwisho hiyo mlango unaopita. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani. Waona? Inaeleza tu familia. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Ikasikika hivi. Bwana akamwambia Abrahamu, toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Akampea amri kwanza, toka hapo enda nchi ambayo nitafanya nini? Nitakuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Ndaruka niende hadi mlango wa 6 na 7. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, hii ni ahadi nyingine, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Wanielewa? Alimuita, akamwamuru, akampa ahadi.
Na hapo mbele pia akasema ile nchi, wakati walifika hiyo nchi, the promised land, akamwambia hii nchi nitampea nani? Uzao wako. Kwa hivyo tunaona nikisoma kitabu cha Petero wa pili, waraka wa Petero wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 na 4 yasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu, yani uweza wa Mungu, umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Ni sentensi ngumu, ni sentensi ndefu, lakini kitu ambacho anasema ni hivi: uweza wake Mungu umetupea kila kitu ambayo inatupasa kwa uzima, yani life na utaua, godliness. Mungu ametupea mambo yote ambayo inaweza tupasa kufanya, kukuwa na maisha na kuishi maisha ya kiungu kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Amefanya hivi kwa hii elimu ya Yesu Kristo. Yesu ndiye anayetuita, ndiye anasema njoo kwangu. Kwa hii elimu ametupea kila kitu. Katika hiyo elimu ya Yesu anakupea kila kitu ambacho kinakufaa kuishi maisha ya uzima. Ndio nakwambia katika tu kumjua Yesu jinsi alivyo. Yesu, unajua, unlike ukisoma dini zote za kidunia, dini zote za kidunia zote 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 other than Ukristo, utapata huwa kuna mtu kule anaanzisha hiyo dini, na huyo mtu anasema kuna njia fulani ya kufuata. Wanielewa? Kila dini huwa hivyo, nakuambia kila dini other than Ukristo kuna mtu, na huyo mtu anasema kuna njia ambayo Mungu amenionyesha, ndio tunafuata hii njia. Hii njia ukiifuata unapata uzima. Lakini Yesu Kristo aliyeanzisha hii dini, yeye alikuja hakusema ati kuna hii njia ya kufuata. Alisema mimi ndiyo njia. Njia si ati kuna hii ukifanya hii ukifanya hii. Alisema njia ni nini? Njia ni mimi. Hakuna dini nyingine inayosema kitu kama hiyo. Ni Yesu Kristo pekee. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno kwa hii elimu. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo ahadi mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Nitasimamia hapo. Ni kupitia hizi ahadi ambazo Mungu ametupa ndio tunapata kuwa washirika katika tabia zake. Abrahamu alipataje kuwa mshirika katika tabia za uungu? Ni katika hizi ahadi za Mungu. Anatembea akijua Mungu ameniahidi mtoto. Kwa hivyo anatembea hata akiwa miaka 70 na miaka 99, anajua bado nitapata mtoto. Kwa sababu gani? Sababu niliahidiwa. Watu wengine akieleza neighbors wake, huyu neighbor anakuambia jamaa, wewe ni zuzu. Una miaka 99, una expect aje kupata mtoto? Mke wako ana miaka ngapi? Mke wako ana miaka 90. Damu alipata ya mwisho lini? Miaka ngapi imepita tangu apate damu yake ya mwisho? Miaka 50. Na bado unasema utapata mtoto? Wewe ni zuzu. Sivyo ndo neighbor wake atamwambia? Sivyo ndo jirani atamwambia? Lakini yeye anatembea, anapata kuwa mshirika katika tabia za uungu kwa sababu ya kuamini ahadi zake Mungu. Mungu amempa ahadi, amemwambia nitakupea mtoto. Hiyo ni ahadi mimi nimekupea mimi kama Mungu. Je, waniamini? Kwa hivyo akipata huo mtoto haipati kwa sababu anasema mimi nilifanya vitu, nilifanya hivi, nilifanya hivi, ndio sasa Mungu anafanya nini? Ananipea zawadi.
Ati sababu mimi ni mtu mzuri. Ni kwa sababu ya ahadi yake, ni kwa sababu nimeamini ahadi yake. Ni ahadi yake ambayo anafanya nini? Anaitimiza. Kwa hivyo utukufu wote uende kwa nani? Uende kwake. Hakuna utukufu kwangu mimi. Mimi nitazaaje mtoto nikiwa na miaka 99? Mimi nitazaaje mtoto? Mimi nitajiokoa vipi hii dhambi zote nimetenda? Ni ahadi za Mungu zinakufanya uwe mshirika katika tabia za uungu. Kwa hivyo Bwana Yesu akikwambia nitakuokoa, na kuomba umwamini ndio uwe mshirika katika tabia zake za kiungu. Ni ahadi zake ndio zinatusafisha na ni ahadi zake zinatuongoza, na si kwa sheria, si kwa sheria. Ndasoma sasa katika kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia kiliandikwa na Paulo kwa Wakristo wa hiyo town ya Galatia. Alipokwenda kule alianzisha kanisa, na alipoondoka Paulo alikuwa missionary. Leo yuko huko anakaa miaka 2 anafunza watu juu ya Kristu, anaenda kule kwengine. Ndio tunaona aliandika barua nyingi sana. Alianzisha kanisa kule Galatia, kule Thesalonike, kule Corinth na kila anapo kule Filipo, waelewa? Hizi zote ni barua. Alafu akiondoka kule huwa anapenda wale wa Kristo ambao Mungu aliumba katika mafunzo yake. Kwa hivyo he worries so much about them. Anataka kusikia jinsi wanavyoendelea. Na akisikia habari jinsi wanavyoendelea, anawatumia barua. Na hizi barua ndio zimetunzwa hadi leo. Hizi barua zinatuonyesha shida ambazo tu zinaendelea katika wale watu ambao wanazaliwa kwa huu Roho Mtakatifu. Hizi barua zinaeleza zile shida tu ambazo utazipata kwa kanisa hadi leo. Na hawa Wagalatia, shida ambayo ilianza kule ndio hii. Shida ya kuanza kufuata baraka za Mungu out of merit, out of kufaa. Yaani unaanza kufuata baraka za Mungu kwa kusema nimefanya hivi, kwa hivyo Mungu anafaa kunibariki. Unaanza kufuata baraka za Mungu ukitumia torati. Paulo akawaandikia barua kali sana. Barua kali sana. Hii barua ya Wagalatia imeandikwa kwa hiyo sababu pekee, kuambia Wagalatia, nani amewadanganya? Nani amewadanganya? Hiyo ndio kitu mimi niliwafunza. Mimi niliwafunza kwamba unafuata torati ndio upate baraka za Mungu. Torati imefunzwa tangu kitambo hadi leo. Na Roho Mtakatifu hajai. Kama ingekuwa watu wanapata baraka kwa kufuata torati, basi wale Wafarisayo wangekuwa wamejawa na Roho Mtakatifu. Yeyote ambaye atachukua hii torati aseme aanze kuifuata moja moja kwa moja, kwa hivyo ndio Mungu anafaa kunibariki, wajidanganya. Anawakumbusha vipi? Anawakumbusha nyinyi mlipata aje Roho Mtakatifu? Na yule ambaye ashaipata huu Roho Mtakatifu akamwonyesha uokovu wake katika Yesu, na kuuliza hivyo leo, ulipata vipi huyo Roho Mtakatifu? Ulipata huo Roho Mtakatifu kwa kufuata torati ama ulipata kwa kusikia Injili na kuamini? Ukisoma kitabu cha Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume, utaona vile watu walikuwa wanaokolewa. Watu walikuwa wanaokolewa kwa kusikia Injili. Wanakuja, mtu anakuja anafunza Injili hapa, na Roho Mtakatifu anafurahia kutumia hiyo Injili kuconvict roho ya mtu, kumwambia wewe ni mwenye dhambi, lakini kwa sababu ya ile kazi Yesu amefanya umepata wokovu. Unapata wokovu kwa kusikia, si kwa kutenda. Kwa hivyo hata kutembea kwako katika Ukristu hauifanyi ukiexpect kupata baraka kwa sababu ya matendo ambayo umefanya. Vile nilianza mahubiri haya, nilianza kwa kusema ukitenda jambo lolote kama yeyote aliyeokolewa na Kristu, unarudi kwa Bwana wako na unasema mimi ni mtumwa nisio na nini? Nisio na faida.
Kama hujaweza kusema hivyo, hakika basi haujaona hii neema. Mimi ni mtumwa nisiye na faida. Ni kwa uwezo wako Baba ndio hata ninaweza kuja hapa leo kuhubiria wengine. Ni kwa uwezo wako Baba ndio ninaweza kupigana na dhambi. Ni kwa uwezo wako Baba ndio ninaweza hata kuonyesha mapenzi kwa binadamu wenzangu. Pasi na uwezo wako Baba, mimi ni mwenye dhambi kupindukia aliyekuwa jehanamu. Na ni neema yako katika damu ya mwanako ndio ilinitoa kule na ikanileta mbele yako, ee Mungu wangu. Anawakumbusha hawa Wagalatia hivyo. Anawakumbusha kwamba hamkupata Roho Mtakatifu kwa kufanya mambo ya kitorati. Mlipata Roho Mtakatifu kwa kusikia Injili na kuamini. Na anawaambia tena mara mbili, Mungu hapeani Roho Mtakatifu na kufanya kazi za kimiujiza kwa sababu watu wamefuata torati. Anapeana Roho Mtakatifu kwa sababu watu wamesikia neema na wakafanya nini? Wakaifuata. Wacha nikwambie tofauti kati ya torati na Injili. Mtu asikuja kukudanganya kukwambia torati ndio inakupa baraka. Torati haipeani, torati inaitisha. Nikisoma kitabu cha Wakorintho, wacha niwasomee kitabu cha Wakorintho. Wakati Paulo anaonyesha tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, anasema hivi: naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa Agano Jipya, si kwa andiko bali kwa Roho. Yaani andiko ni lile la kale, alafu la Roho ni lile jipya. Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Wasikia? Anaanza kucontrast, compare and contrast. Kama mmepitia primary, si mnajua compare and contrast. Unasema hii inafanya hii, hii inafanya hivi. Anaonyesha lile agano la kale unafanya nini? Inaua. Bali hii agano la Roho inafanya nini? Inahuisha. Kuhuisha ni kupeana uzima. Inapeana uzima. It gives life. Anaendelea. Basi ikiwa anaita hivi, basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, waelewa mawe, ile mawe ya Musa, iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Wanaisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Ukibatilika ni unaendelea ukipungua. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, seuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Umesikia zile vitu ambazo anaita ile agano la kale? Wacha nikwambie ile ya kwanza amesema inaua. Ameita huduma ya mauti. Alafu tena anaita huduma ya adhabu, huduma ya adhabu. Kwa sababu sheria ya Mungu ukiielewa vizuri inaonyesha utakatifu wa Mungu. Si ati sheria ni kitu mbaya. Si amesema hapa ina utakatifu. Inaonyesha utakatifu wa Mungu. Ikikuja kwako inakuonyesha ile kitu ambao unafaa kufanya ili kutimiza utakatifu wa Mungu. Na kama wewe una roho ambayo iko honest, inafaa kukuonyesha kwamba hauwezi. Kwa hivyo inapo land kule, ina land ikidemand kitu ambayo huwezi fanya. Na adhabu ya kitu kama na adhabu ya kutofuata njia za Mungu ambazo ni njia za kimaisha, adhabu ni kifo, adhabu ni mauti. Sheria torati ikikuja kwa roho yako ikikwambie penda Mungu wako na kila kitu ambacho kiko ndani yako, hakika hiyo ni sheria ya kwanza tu. Na katika nishasema kila mmoja wetu anatambua kwamba ashaanguka, sivyo? Kuna mtu hapa kila asubuhi ambapo anaamka ama kila tendo ambalo analifanya, Kitu cha kwanza anafikiria ni Mungu. Yupo mtu yoyote hapa anaweza sema hivyo ndio yeye huishi? Ukikosana na mwenzako, mwenzako anakukosea, kitu cha kwanza unafikiria ni nitafanya vipi ili nimtukuze Mungu katika hii situation. Sio wapo uko hapo na hasira zako, ushaanza kumkemea mwenzako, ushaanza kuwa kuplan vile uta revenge. Ni huduma ya mauti. Sheria inaitisha, ina demand, inaitisha vitu ambazo sisi hatuwezi ipea. Inakuonyesha ule utukufu wa Mungu ambacho ikifika kwa roho yako inafaa kukuonyesha hii ni kitu ambayo huwezi fanya nini, huwezi timiza. Lakini hii huduma mpya, Injili ndio kitu ambayo inapeana. Injili inatafuta. Ukisoma hata kitabu cha Luka huko mwisho mwisho, wakati Yesu ameshahubiri, wao Wafarisayo wakakataa kumsikiza, akaanza sasa kupitisha hukumu, akaanza kupitisha hukumu. Katika hizo hukumu zote ambazo alikuwa anawapea, kuna hadithi ndogo tu alipeana, si hadithi, ni observation. Aliangalia hivi akaona mwanamke mjane, mwanamke mjane ametoa shilingi zake mbili za mwisho, akaenda kule kupeana sadaka. Mjane, mtu ambaye bwana wake amekufa. Yaani alikuwa anawaonyesha Wafarisayo, angalieni hii dini yenu inavyofanya dunia. Wajane wanapeana, anasema angalia huyu mjane amepeana kuliko hao wote. Kwa sababu gani? Amepeana hata ile kitu ambayo angeenda kutumia kununua sapa. Ameenda kununua utukufu wa Mungu kule. Ameenda kununua kusamehewa. Ameenda kununua. Waelewa? Kwa sababu sheria inafanya nini? Ina demand, ina demand. Na Wafarisayo wakiendeleza hiyo tabia, wanaendelea tu kufanya nini? Kuitisha na kuitisha na kuitisha. Unaitisha hadi wanyonge, ile kitu ya mwisho. Sasa mjane huyu hana hata chakula ya kupea mtoto. Ile shilingi yake mbili, hana hata mwanaume wa kumchunga. Hana hata mwanaume wa kumchunga, ako peke yake. Na ile pesa kidogo ambayo ako nayo, anaenda kufanya nini nayo? Hati kupeana kwa dini. Dini inafaa kufanya hivyo? Dini inafaa kumchunga. Sheria ya Mungu ukisoma inafaa iwe inachunga hawa wajane. Hawa wajane wanafaa kuchungwa. Si kumwambia mjane ile shilingi 2 uko nayo ya mwisho uiweke wapi? Uiweke hapa kwa sadaka. Injili ndio inapeana. Injili inatafuta. Injili ina announce kuna mtu anahitaji usaidizi. Kuna mtu ameona ameshindwa na dhambi yake. Kuna mtu hapa ameshindwa. Kuna mtu amewezwa. Je, kuja, kuja na angalia damu ya Yesu, it is free. Angalia, angalia. Kuna mtu hapa ameshindwa. Kuna mtu mnyonge hapa. Kuna mtu asiyejiweza. Injili inafanya hivyo. Injili haidemand. Injili inafanya nini? Inapeana. Injili ni neema. Ukisoma kitabu cha Wagalatia, wakati Paulo anajaribu kutueleza kwa nini watufuati Mungu tukitumia torati, anasema yeyote ambaye anajaribu kujifanya haki mbele ya Mungu kwa kufuata torati, lazima aweke torati yote, hawezi acha hata tone moja. Na yeyote ambaye hafuati torati yote ako chini ya laana, ako chini ya laana. Kwa hivyo Yesu Kristu akaja kule akaona sisi watu wenye tumejaa laana sisi wote, akafuata sheria kabisa to the dot hadi kiwango cha kufa msalabani. Kwa hivyo akawa ni laana kwa niaba yetu.
Akawa laana kwa niaba yetu. Ndio sasa yule yeyote ambaye ametambua ana laana anaweza mwangalia Yesu na atambue kwamba Yesu amembebea laana yake. Kwa hivyo sasa unaweza kuja mbele ya Mungu na ujasiri, na si kwa sababu umefanya chochote, kwa sababu laana yako imefanya nini? Imebebwa. Amen. Sasa nikiendelea hapa tena katika kitabu cha Wagalatia, tunaelezwa kwamba ona, angalia haya mambo. Paulo anatueleza kama hii sheria tena, si nishaeleza ya kwanza, kama ingekuwa hii sheria, hii torati ingeweza kukufanya uwe haki mbele ya Mungu, basi Yesu haingempasa kufanya nini? Haingempasa kufa. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba Mungu alimwahidi Abrahamu kabla ya torati kuja. Kabla ya torati kuja miaka 430, 430, Abrahamu alikuwa amepewa ahadi na Mungu. Akaambiwa, si nimewasomea hizo ahadi? Akamwambia uzao wako ndio nitampa hii nchi. Kwa hivyo Mungu tayari alikuwa ashafanya agano na Abrahamu. Kwa hivyo sheria ikija, si ati ile agano ambayo Mungu alifanya na Abrahamu ilikuwa sasa imefanya nini? Imetupiliwa mbali. Wanielewa? Hiyo agano iko imetupiliwa mbali. Mungu alikuwa ashakusudia kwamba zile baraka zake zitakuja kutumia nini? Kupitia ahadi zake. Kwa hivyo sheria ilipokuja, Paulo anatueleza ilifanya kazi gani? Kutuonyesha dhambi zetu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni katika kutuonyesha hiyo dhambi zetu, sheria inatuelekeza kwake nani? Kwake yule uzao ambaye aliahidiwa. Sababu ahadi ilipeanwa kwa Abrahamu na uzao wake. Paulo anasema kwamba huyu uzao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kabla huyu uzao aje, kabla ya kuja kwa huyu uzao, tukapewa torati. Kazi ya torati si ya kukufanya usimame haki. Kazi ya torati ni kukuelekeza kwa huyo uzao ambaye ni Yesu Kristo. Wanielewa? Wanielewa? Kazi ya torati ilikuwa hiyo. Ilikuwa kutuonyesha kwamba wewe ni mnyonge na usijaribu kutimiza haki ya Mungu, unaitimiza kwa imani katika ahadi zake. Kwa hivyo torati haipingi ahadi za Mungu. Si ati torati iko against ahadi za Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja ametufanya tuwe haki kwa kuifuata nini? Kwa kuifuata hiyo torati. Kuhesabiwa haki kwako katika Yesu si ati iko dhidi ya torati, imefuata torati kabisa. Hata Paulo anasema yeyote ambaye amemwamini Yesu, sasa hata ndio unafuata torati kabisa, kwa sababu umemwamini yule ambaye alifuata torati kabisa. Kuhesabiwa kwako haki imefanya torati kuwa perfect. Yaani Mungu akiangalia maisha ya Yesu anasema huyu pekee ndio amefuata torati yangu, huyu pekee. Kufuata kwako, Isaya anaisema ni kama nguo zilizotiwa unajisi. Waelewa? Nguo zilizotiwa unajisi, yani zile nguo ambazo wanawake hutumiwa wakati wao wa mwezi. Huu ukijaribu kuweka torati ndio ujihesabu haki mbele ya Mungu. Ukikuja kule ivenye hiyo haki yako inaonekana ni kama hiyo nguo iliyotiwa unajisi. Mungu anasema hivyo kwa sababu yeye anatambua roho ya binadamu. Sasa hiyo ni kumaanisha nini? Kuna watu wengi wanafuata dini, na mimi ninaona kweli tukitumia fikra zetu za kibinadamu tunaweza kujidanganya, kwa sababu hata ukienda kule kuna watu wengi si wa Kristo ambao katika standards za kidunia Tunaweza ona ya kwamba huyu ni mtu mzuri, huyu ni mtu mzuri, sivyo? Huyu ni mtu wa haki huyu. Ona, huyu ni mtu ambaye anasaidia wenzake. Huyu ni mtu hana, unaweza sema hana chuki, anachunga watoto. Lakini basi mbona Mungu aje aseme hizo matendo zote ambazo zinakaa mazuri ni kama nguo zilizotiwa unajisi? Mbona aje aseme hivyo basi? Sababu anajua roho zetu, anazijua. Anasema hata ile haki ambayo tunaifanya sisi wenyewe kwa wenyewe, kama uko honest kwa roho yako wewe mwenyewe, waelewa kwamba kuna uchafu hapo. Pengine huko unaitaka kuifanya, pengine umeifanya na roho nusunusu, pengine umeifanya ukisema angalia huyu jamaa, wanielewa? Pengine umeifanya na moyo wa kukejeli, siwezi jua. Lakini kitu ninakwambia ya kwamba Mungu anasema hiyo haki yote ambayo tunaitenda ni nguo iliyotiwa unajisi. Anasema kuna mtu mmoja tu ambaye amefanya haki kwa njia ambayo imemfurahisha na ikamfurahisha kabisa, na anasema ni mwana wake Yesu Kristo. Na yeyote ambaye anataka kuhesabika haki mbele yake amwamini basi hiyo safi ambayo Yesu alifanya. Kwa hivyo mimi natoa hii kilio hapa. Kama wewe wajiona basi unaweza wewe kivyako, unaona wewe kwewe basi ukifuata torati ama sheria ambazo umepewa na dini yako ama sheria zako ambazo umesoma katika kitabu cha novel ama kitu kama hiyo. Haya basi, Yesu mwenyewe alisema mimi sijakuja kwa wale ambao ni wazima. Kama unajiona una uwezo wa kusimama mbele ya Mungu mtakatifu na sheria zako, basi fanya hivyo. Fanya hivyo. Wewe na Mungu mtapambana ile siku. Utasimama mbele yake na useme, Baba, angalia vile mimi ninaweza kufanya utakatifu wako. Angalia vile mimi ni mtu mzuri sana, sheria yako nimeiweka hadi mimi ni mtu msafi. Kama unaona unaweza fanya hivyo, fanya hivyo basi. Lakini hii injili naituma kwa wanyonge. Hii injili naituma kwa wasiojiweza. Hii injili naituma kwa wale ambao wameona hawawezi, wamelemewa. Mungu anakupa neema basi wewe. Wewe ambaye unajitambua kama mgonjwa, wewe ambaye unajitambua kama kwa huwezi pasi na neema yake Mungu, wewe ndio nakupea hii injili wewe. Na ninaomba Roho Mtakatifu aje na atakase hii injili katika moyo wako, akuonyeshe kwamba Yesu Kristu ashafanya yote. Na katika hata kutembea maisha ya Ukristo, hatuangalii torati, tunamwangalia Yesu. Na ndio nimewaeleza leo, ukipewa neema uokolewe kutoka jehanamu, je, inamaanisha uendelee kutembea hiyo njia ya kuelekea jehanamu? Kuna wengine wanakuja wanasema kwa sababu nimefunza hivyo namaanisha basi watu waishi vile wanataka, watu waishi vile wanataka. Katika hii barua wa Galatia, Paulo anasema yule ambaye ameokolewa na Yesu ndio ana uhuru wa kweli, ako na uhuru kabisa, sababu Yesu amemtimizia kila kitu, amekutimizia kila kitu. Unaweza enda kwa Mungu leo sasa hivi, unaweza mbele ya Mungu sasa hivi useme, Mungu, habari yako asubuhi ya leo, nimekuja mbele yako kwa jina ya nani? Ya Yesu. Sijakuja kwa jina langu, sababu mimi mwenye dhambi mno. Kwa hivyo Mungu umeniokoa kutoka njia za kidunia, umeniokoa kutoka kwa njia za kidhambi. Kwa hivyo Mungu, ninaona kwamba Hizi dhambi bado zina kipawa katika mwili wangu. Naziona kwamba zina kipawa. Bado nina matamanio ya kidhambi, lakini ninajua kwamba niko huru katika Yesu Kristo. Kwa hivyo ninakuomba Mungu wangu, najua kwamba hujaniokoa ndio niendelee kutembea katika hizo njia. Ninakuomba Mungu wangu, katika jina la Yesu, nipe nguvu kuzishinda. Hakuna, Yesu alisema, hakuna request utafanya kwake Mungu kwa jina lake ambalo lina accord na njia zake ambayo atakataa kukupea. Mimi nakwambia hata kuhubiri hapa leo ni kitu ambacho sikuwa na uwezo kufanya. Lakini kila nilipoendelea kumjua huyu Yesu, niliona kwamba Yesu ana matamanio ya watu wote kuokolewa. Je, mimi nitafanya nini? Nitakaa nyumbani kule? Nitakaa nyumbani kule ikiwa binadamu wenzangu wanapotea katika dhambi? Lakini sina huo uwezo wa kuongea neema yake. Sina huo uwezo. Nikaja mbele yake Yesu nikamwambia, Yesu wangu, utaniacha nilale hapa wenzangu wakipotea? Utaniache nilale hapa wenzangu wakifa katika dhambi? Yesu wangu, nakuomba ufungue mdomo wangu. Fungua mdomo wangu Yesu, ili niweze kuhubiri injili yako. Fungua mdomo wangu. Na nikamlilia, na hiyo unaona iko in accord with his will. Na tazama niko hapa nahubiri leo. Unamlilia kwa mambo ambayo unaona ni mapenzi yake. Hata kama umeshindwa, nakwambia hakuna chochote ambacho utaitisha ambacho ni mapenzi yake, na uitishe kwa damu la Yesu, kwa jina lake, akose kukupea. Shida ya Wakristo na hamuitishi. Shida ya Wakristo ni hawaitishi. Unashindwa na kuzini na unabaki hapo hapo, unasahau kwamba umeokolewa. Kwani wadhani uliokolewa ndio uendelee kuishi maisha ya uongo? Unadhani uliokolewa ndio uendelee kuishi maisha ya kuchukia wenzako? Uliokolewa ndio uendelee kuishi maisha ya kukejeli wengine? Uliokolewa ndio uendelee kuishi maisha ya kutusi wengine? Kwa hivyo ukiona hizo vitu zina nguvu ndani yako, unamuitisha Mungu azitoe, kwa sababu unajua ni mapenzi yake hizo vitu zifanye nini? Zitoke. Unaenda mbele yake na unamlilia, unamwambia Yesu, Yesu, kisasi kinanimeza. Yesu, kisasi kinanimeza. Chuki inanimeza. Lakini wewe ndio umeniokoa. Wewe ndio umeniweka huru. Kwa hivyo toa hichi kisasi, toa hii chuki kwa jina la Yesu. Si kwa jina langu, kwa jina lako Baba, kwa jina la mwana wako, kwa damu yake. Na kuomba utoe hizo nguvu, sababu mimi ni mnyonge. Mimi siwezi kupigana na hii dhambi, imenishinda Baba. Hakika nakwambia hakuna ambaye anaitisha na moyo mkunjufu kwa jina la Yesu Mungu akose kukupa. Haiko. Haiwezekani. Shida ni Wakristo mnaanza kuitisha mambo ambayo yanaambatana na vitu na njia zenu za kidunia. Mnaanza kuitisha na kwa sababu ya tamaa zako za kipesa. Unaanza kuitisha kwa sababu na tamaa zako za kukua juu ya wanaume wengine. Unaanza kuitisha kwa sababu unataka wanawake wote. Je, kama Mungu anakupenda, atakupea hilo ombi kweli? Kama Mungu anakupenda hatakupa hilo ombi, kwa sababu hilo ni ombi ambalo unamwambia akupeleke, nipeleke mbali na mimi. Alikufa ndio akulete karibu na yeye. Hakukufa ndio akusukume huko mbali. Kwa hivyo ukimuitisha vitu ambazo zinakusukuma mbali na mbali na yeye, hatakupa. Kwa sababu hakukufa kwa hiyo njia. That is not why God sent his son to die. Mungu alituma mtoto wake ndio yoyote ambaye anamtamani aje karibu yake. Mungu anakuvuta karibu yake. Kwa hivyo ukimuitisha chochote Ambacho kinakuleta karibu na yeye, hakika anajibu, hakika atajibu, hakika nakuambia atajibu. Ameiprove, ametuma mtoto wake kukufa, mwana wake wa pekee. Kuna mtu anaweza fanya kitu kama hii? Kutupeana mtoto wake wa pekee kwa sababu ya wenye dhambi, kwa sababu ya mtu amemkosea? Kuna mtu anaweza fanya kitu kama hiyo kweli? Mungu ametuonyesha kwamba yeye amefanya kitu kama hii. Amepeana mwana wake wa pekee kwa sababu ya wenye dhambi, ndio wenye dhambi wafanye nini? Wakuje kwake. Sasa nataka tujitahadhari, nataka tujitahadhari na kujaribu kukuwa na merit. Merit yani kuona ni kama wewe ndio unafaa mbele ya Mungu. Naomba tujitahadhari na hayo. Naomba usione umefanya kitu fulani sasa ndio unafaa. Paulo anasema kwamba yani vile Mkristo hutembea, anasema, wacha nitaisema kwa Kizungu, sijui kwa Kiswahili. Anasema work out your salvation with fear and trembling, for it is God who works in you both to will and to work according to his good pleasure. Yani anasema, yani hii salvation yako nataka uifanye, uichambue, uiendeleze, uendelee kugrow, uendelee kukua katika hii salvation yako. Alafu anakukumbusha kwa sababu gani? Sababu ni Mungu ambaye anafanya kazi ndani yako ili ukuwe na hiyo will hiyo kutaka, yani ukuwe na hiyo will na hiyo ability ya kufanya kazi. Kwa hivyo Mungu ndio anafanya kazi ndani yako. Ukisikia una matamanio yoyote, mimi nakwambia tofauti ya Mkristu na mtu ambaye si Mkristu ni Mkristu ana kitu ambayo inafanya kazi katika roho yake. Unaweza ona watu wawili hapa, mmoja wanafanya kazi, wote waibe. Tofauti kati ya Mkristu na huyo ambaye si Mkristu, Mkristu akifanya hilo jambo, kuna yule roho ambaye yuko ndani yake atawaka, ataumia. Roho wa huyu Yesu ambaye amemwokoa. Mkristo akitenda dhambi anakuwa na huzuni. Mkristo akitembea kule aone kitu ambacho anaweza endeleza katika hii kingdom ya Mungu, kuna kitu ambayo inawaka rohoni mwake, inasema sasa nitafanyaje kuendeleza? Kuna kitu ambacho kinafanya kazi katika roho yake, na Paulo anatuambia kwamba ni Mungu. Mungu anafanya kazi katika hiyo roho yako kukufanya utamani mambo ambayo yanaambatana na kusudi zake. Tukiangalia huku nje, sisi tunaona watu wawili ambao wote wawili wanasaidia wanyonge. Tofauti ya huyu mmoja na mwingine ni gani? Huyu mwingine anafanya ili ajione yeye ni mtu mzuri, wanielewa? Huyu mwingine anaweza enda kule anafanyao mambo, ndio sasa akilala usiku analala akisema mimi ni mtumwa mwenye faida, mimi ni mtumwa mwenye faida, mimi ni mtu, angalia, mimi naamka usiku nafanya kazi, mimi ninatoka kwangu ninaenda kule ninasaidia wanyonge, mimi ninasaidia familia yangu. Waelewa? Huyo si Mkristo, huyo ni mtu wa kidunia. Kwa hivyo akilala usiku anajicongratulate yeye mwenyewe. Mkristo anatambua kwamba hayo mapenzi iko ndani ya roho yake, ni Mungu ameiweka hapo. Anatambua kwamba mimi hata sikuwa na uwezo wa kusaidia hata ndugu yangu, nilishindwa, ndio nikamkimbilia Mungu nikamwambia, Mungu wangu, usiniwache niendelee kuishi maisha ya uchoyo, usiniache niendelee kuishi maisha ya kutojali wenzangu. Mwenyezi Mungu, naomba ufanye nini? Unisaidie, unisaidie. Kwa hivyo Mkristo akija afanye hiyo kazi, Yule ambaye anamwambia well done good and faithful servant ni nani? Ni Mungu. Na yeye anarudi kwake yule Mungu anasema tumefanya tu vile ilitupasa. Sisi ni watumwa wasio na faida. Hiyo ndio tofauti ya Mkristo na mtu ambaye si Mkristo. Na unaona hii njia nyingine ina hatari kubwa. Ina hatari kubwa kwa sababu ukiona mwingine ambaye haishi katika maisha kama yako, kitu ambacho inafanya unaanza kumdharau, unaanza kumdharau. Utapata mtu ni mtu wa dini kabisa, mtu ambaye anaishi maisha mazuri, lakini kitu ambacho kimemshinda pengine ni huruma. Hajatambua huruma ni nini. Anashindwa kuwa na huruma kwa watoto wake. Anashindwa kuwa na huruma hata kwa watoto wake. Mtoto wake akitenda hata kosa ndogo, anampea adhabu ambayo hata inapita kifani. Ndio tunaelezwa hata kuhusu hawa Wafarisayo. Kazi yao sasa inakuwa ni kuweka hivi, ndio Yesu alikuwa anasema, kuweka mzigo juu ya mgongo ya mwingine. Anakuambia kama inabidi ufanye hivi, unataka kushinda hizo dhambi zako, itabidi ufanye hivi, uombe mara 10 kwa siku, uamke, ufanye, waelewa? Anakuwekea mzigo na mzigo. Na je, kama mtu ni mnyonge? Wanashindwa kuwa na hiyo huruma. Wanakuwa watu very strict pengine. Lakini Mkristo, mtu ambaye ameokolewa kwa neema ya Bwana, akiona mwenzake anaishi katika dhambi, anamdharau? Hawezi mdharau kwa sababu anajiona hapo. Anakumbuka vile yeye alivyookolewa kwa neema ya Yesu. Kitu ambacho kinakuwa kwa roho yake ni huruma. Anaomba, Bwana Mungu, ninaomba umuokoe jinsi ulivyoniokoa mimi. Sababu yeye na mimi kuna tofauti? Hakuna tofauti kati ya mimi na yeye, ni ulinionea huruma mimi. Hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo ninakuomba Bwana, jinsi ulivyonihurumia mimi, basi mhurumie yeye pia. Mhurumie yeye pia tafadhali Bwana. Usimwache apotee. Hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo ile njia ambayo utatembea hii maisha ya Ukristo, usiwahi jiona kama mtumwa ambaye ana faida. Na kama unajiona hivyo, hakika hujamjua Yesu. Hakika hujaona kitu ambacho ilifanya mwana wa Mungu kushuka kwa sababu ya wanyonge kama sisi. Amen. Haya, ninaomba tukiendelea na huu mwaka, mtuombee sisi hapa ambao tunakuja kuwahubiria, mtuombee ili tupate support, hii huduma yetu iendelee. Na mtuombee pia Mungu atupe neno la kuzungumza, kwa sababu kupata hili neno la kuzungumza ambalo linabariki watu katika mioyo yao ni neema ya nani? Neema ya Mungu. Mimi sina neema ndani yangu. Kama Mungu amewezesha nipitishe neema kwa mtu yoyote, ni yeye amefanya hivyo. Sababu mimi mwenyewe ninapokea neema mimi. Mimi nikija hapa mbele yenu, ninaomba nipate neema kila siku. Dhambi ziko ndani yangu bado zinapigana na mimi. Napigana vita nazo kila siku. Kitu ambacho ninakumbuka kinaniweka firm ni hizi ahadi za Mungu. Na Mungu nakwambia ametuonyesha kwamba he will do anything to keep his promises. Atafanya chochote hadi kufanya nini? Hadi kutuma mwana wake wa pekee kufa. Atafanya chochote. Ahadi za Mungu ndio natembea nazo. Kwa hivyo hata nikiwa na miaka 99 na bado ninatumaini kupata mtoto, mwenzangu aniambie, Rabin, wewe ni fala sana. Una miaka 99 unangojea kupata mtoto. Ninamwambia Imani yangu si kwa uweza wangu, ni kwa ahadi zake nani? Ahadi zake Mungu. Na ninakwambia yeyote ambaye ameona imani yake, hii furaha ambayo iko ndani ya Yesu, ile wokovu ambayo iko ndani yake, Mungu amekuahidi nini? Amekuahidi kwamba haja kuanzisha hii safari ndio akusimamishe katikati. Amekuanzisha ndio akufikishe hadi katika enzi lake. Anataka ufike huko umuone sura kwa sura. Kwa hivyo kama Mungu amekutoa jehanamu na uko hapa leo na unatambua kwamba umesafishwa kwa damu ya Yesu, Mungu hajafanya hiyo kazi akaanza ndio asimame nusu nusu. Ahadi yake ni kwamba atakufikisha in his throne, in front of his throne. Hiyo ndio ahadi yake, atahakikisha. Kwa hivyo hata shetani akudanganye aje kila siku ajaribu kukumbusha kwamba haufai, kwamba wewe ni yule usiye na faida, unamwambia ndio, mimi sina faida. Faida iko katika msalaba wa Yesu Kristo. Yule ambaye anakuja anaanza kukwambia sijui lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi. Yule pekee ambaye anasema amen ni shetani. Sisi faida yetu tunaiona katika msalaba. Haki yetu tunaona katika msalaba. Usaidizi wetu kushinda dhambi tunaona katika msalaba. Yaani hii damu ya Yesu is a great comfort to our souls. Hiyo damu ya Yesu inapotiririka katika roho zetu, tunakuwa na maisha. Tunaona kwamba Mungu kweli ametupenda na ametupenda sana. Na hakika kama ametupenda kiasi hiki, atatupenda hadi ile siku tutasimama mbele yake. Na hata tukiwa hapo bado atazidi kufanya nini? Kutupenda. Amen. Na tuombe. Baba, tunakuja mbele yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wako. Tunakushukuru kwa mapenzi yako e Mungu, tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa kutuleta hapa siku ya leo, tunakushukuru kwa kile chakula ambacho umetupa ili tule. Tunakushukuru kwa kuwepo kwako e Mungu. Tunakushukuru kwa haya mapenzi ambayo umetudhihirishia katika kufa kwa mwana wako Yesu Kristo. Na tunakuomba e Mungu Baba, tunakuomba kwamba e Mungu wangu utuelekeze macho yetu kwake, ili tuangalie huo msalaba na tusiturn right left, macho yetu yakuwe kule, ili hata ile wakati ambapo shida za dunia zinatuweka chini, tukumbuke kwamba unatupenda. Ili hata wakati hizi temptation za kidhambi zinakuja, tukumbuke kwamba umetuokoa. Ili hata wakati tutakuwa katika kifo chetu, tukumbuke kwamba ee Mungu wangu umetuokoa. Na kuomba Baba, na kuombea ili uwe na pamoja na sisi katika hii huduma. Utuongoze, utupe uongozi wako e Mungu, utuelekeze katika njia zetu, utupe nguvu na utupe neema yako, ili sisi wote Baba, ili tuweze kupeana hii neema kwa dunia nzima, ili dunia nzima ijue kweli kwamba kuna Mungu wa neema ambaye anafanyia watu wake kazi, ambaye anasaidia wanyonge, ambaye anajali wale wasiojiweza, ambaye anawainua wale wasiojiweza, ambaye anawajali na atawasaidia na atawapa nguvu. Hakika hao watu ni sisi, ye Mungu. Sisi tunakiri kwamba pasi na uwezo wako tungalikuwa jehanamu, pasi na baraka zako hatungeweza, ye Mungu wangu. Kwa hivyo tunakushukuru kwa mapenzi yako. Kwa hivyo hata tunapoendelea katika maisha yetu, ye Mungu, ninakuomba utupe nguvu, utusaidie tukuamini, utusaidie Baba, macho yetu yabaki pale pale katika vidonda vya Yesu. Naomba utuchunge, utufunze Baba, tuwe watu wa upendo, tuwe na mapenzi kama wewe, tusiwe na watu wa chuki, tusiwe watu wa kisasi, tusiwe watu wa maovu ya kila aina.
Bali utufunze Baba tuwe na mapenzi kama yako, mapenzi ya wale ambao wamekukosea. Utusaidie Baba tupende hata wale ambao wametukosea, Mungu wangu, hata wale ambao Baba wanatutumia vibaya. Utusaidie tuwapende hivyo jinsi wewe ulitupenda sisi ambao tulikuwa tunakukosea na bado ukafurahia kutuokoa kwa damu ya mwana wako. Hakika hakuna wokovu ambayo iko juu ya damu ya mwana wako, na ukatupa wokovu huo kwa wenye dhambi wasiofaa chochote. Tunakushukuru Mungu. Tusaidie Baba tusisahau haya yote, na utuunganishe tuwe na wapenzi, tuwe na mapendo hata kwa sisi wenyewe kwa wenyewe, ili tuwe mfano kwa dunia nzima, ili dunia nzima iangalie na pali tupo na wajue hakika kwamba Mungu uko pamoja nasi. Naomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu. Amen. Huu mwezi mimi na rafiki yangu tumepata kusafiri, kwa hivyo hatutakuwa available huu mwezi. Ningeomba kama kuna wale ambao wanamfuata Yesu, mgundue kwamba hii yetu ni ministry, huduma ya evangelism, ni huduma ya kupeleka injili kwa watu wote. Hatujaanzisha kanisa, hatujaitisha mtu hapa atupe fungu la 10. Kuna mtu hapa tumeitisha fungu la 10? Hapana, ni kwa sababu sisi si kanisa. Wanielewa? Sisi tunafanya huduma yake Mungu kueneza hii injili. Kwa hivyo wale wote ambao hii huduma yetu imefanya kazi mioyoni mwao, ninaomba msiwache hii salvation, msiwache hili neno. Tafuta ambapo injili inahubiriwa, tafuta kanisa kule nje ambacho wanahubiri hili neno la Mungu. Hata wakati sisi hatupo Jumapili, usibaki ukisema pastor hajakuja. Sawa sawa. Tafuta injili inahubiriwa, kanisa zimejaa Mombasa. Amen. Amen. Tafuta, sikiza injili, tafuta ndugu, pata watu, muokolewe pamoja, mtembee. Hii maisha ya Ukristo si ya kutembea peke yako, kwa sababu kule tukiwa katika enzi la Mungu imesemekana itakuwa watu wasioweza kuhesabika, watu wasioweza kuhesabika katika lugha zote, nchi zote. Kwa hivyo hatutakuwa tu kule ukisifu wewe peke yako Hamisi, wewe peke yako Saidi, wewe peke yako Kevo. Hautakuwa peke yako kule, utakuwa kule na multitude ya watumishi wake Mungu, mkiimba sifa kwake huyu Mungu na mwana wake Yesu Kristo. Kwa hivyo tafuta, kama hao watu mtakuwa na wao milele hadi milele, basi si utashindwa kuhang out na wao mkiwa hii dunia. Hao ni watu mtakuwa na wao hakika. Kama Mungu amekuokoa na atakuokoa kabisa, utakuwa na hao watu milele na milele na milele na milele na milele. Sasa miaka 70 ndio itakushinda to hang out now. Nenda kajuane na Wakristo wenzako, nenda kajue vile wanapigana na dhambi. Mungu amesema kila Mkristo ana kazi yake katika huu mwili, kila Mkristo, every single one. Kama Mungu amemwakisha nuru katika roho yako, na kuambia una kazi katika huu mwili. Kila mmoja wenu ana kazi, na usineglect hiyo kazi. Yesu anapeana story ya yule ambaye ana neglect hiyo kazi yake katika ile parable ya watu sijui wako na gold coins. Watu wamepewa gold coins sijui 5, wengine 2. Kuna wengine wakati master alienda akarudi, akapata wengine wametumia hizo kazi wakapata faida. Mwingine akakuja akasema, Bwana, mimi najua wewe ni mtu mkali, kwa hivyo nikachukua hiyo pesa yako nikaificha ati ndio isipotee. Ha? Yesu akamwambia, wewe you are evil. Kama ungekuwa unaniogopa basi ungechukua hiyo pesa nilikupea hata uweke kwa bank. Hata uweke kwa bank huko, hata at least ingepata interest. So unajua interest unaweka kwa bank ingepata interest. Kwa hivyo kama Mungu amekuokoa, uko na kazi katika kanisa.
Hivyo ndo Yesu amesema kila Mkristu ana kazi yake katika hii kanisa. Usibaki nyumbani kwako, usibaki kule ukilala, una kazi yako. Nenda ka hang out na Wakristu. Haujui kama testimony yako ndio Mungu anataka kuitumia kupea Mkristu mwingine nguvu. Kuna Mkristu mahali atapotea kama si wewe uende kwake umwambie vile Yesu alikuokoa wewe. Umwambie vile Yesu alikuokoa wewe kutoka ile dhambi ilikuwa imekushika. Una kazi yako. Kila wakati unaposhindana na dhambi, kila wakati unapomwitisha Yesu kitu na akupe, ni kwa sababu anataka utumie hiyo testimony kupea wengine nguvu. Uko na kazi. Usikae hapa chini kila siku ni kungojea pasta. Nenda katafute kazi ambayo Mungu amekupea wewe. Mimi ninaomba kwamba ninafanya kazi yangu katika kuja kuenezea Injili. Na ninaomba zaidi tukirudi, nimesema hapa mara mingi tunataka kuona kama tunaweza kuwa hata na Bible study katikati ya wiki. Mungu akitujalia. Na mtuombee kwa sababu ya huduma hiyo. Kila Mkristu anafaa kutafuta kazi ambayo Mungu amemkusudia afanye. Sisi si watu wa kulegea. Sisi si watu wa kulala. Sisi ni watu tunaosubiri kuja kwake Yesu Kristo. Na kila inasemekana kwamba kuna watu, there is a number. There is a number. Kwa hivyo kila wakati ninapokuja hapa na mtu mmoja anamuona Yesu, tumekaribisha kuja kwake. Wanielewa? Kwa sababu wale watu wote ambao wako katika kitabu cha uzima, wote lazima wafanye nini? Waokolewe. Kwa hivyo tukiokoa hata mmoja leo, tumefanya hiyo siku ya kuja kwake ifanye nini? Ikuje karibu. Tukilala tunaifanya inakuwa mbali sana. Na sisi kama Wakristo tunataka Yesu akuje ama asikuje? Tunataka akuje. Kwa hivyo lazima tufanye kazi ndio Yesu afanye nini? Akuje. Tunafanya kuja kwake kufanya nini? Kukuja. That is what we want. We want Christ to come. We want Jesus to come. We want him to appear. We want to see his glory. Amen. Haya, naomba tuimbe, tusalimiane, tufunge siku. Nani atatuongoza kwa wimbo?
Bwana asifiwe. Amen. Aliyetuongoza kwa maombi kuanzia Asman Maina. Ndio kwa wimbo. Lakini basi tusimame tuongoze kwa wimbo mmoja.
Jamani, tuweze kuimba. Tuanzie moja.